Siku ambayo itakuwa ya kwanza kuweza kurejea shuleni kwa wanafunzi ambao wameanza kufunga skuli kuanzia jana, leo na hata kesho itakuwa ni tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2023. Ina maana kwamba wanafunzi wana takriban muda wa miezi miwili kwenye likizo. Tuungane naye Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri aweze kuendelea na mada yetu ya leo kutoka sehemu hiyo. Martin Munene.
Naam, asante sana, na niseme kwamba kama kuna watu ambao huwa wanashikilia nafasi kubwa haswa katika ulezi wa watoto ni wachungaji ama viongozi wa kanisa. Kumbuka kwanza ama kwamba kuna baadhi ya kanisa ambazo huwa na mipango ya kuweza kuwapatia wale wanafunzi wakiwa likizoni kazi ambao wanaweza fanya na pia mafunzo fulani, na pia utakuta kwamba kuna pia baadhi ya viongozi wa kanisa ambao huwa ni viongozi wa shule, na nataka tuweze kuzungumza na wawili watatu tuweze kujua hivi sasa wanafunzi wako nyumbani wafanye nini, wahusishwe na masuala gani ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasalia na maadili yaliyo salama. Tuanze nayo mchungaji, nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze wanafunzi wameanza kuelekea nyumbani, labda wapokelewe vipi pale nyumbani, na labda kwa miezi hii miwili ni masuala gani ambayo labda wanafaa wahusishwe?
Asante sana. Jina langu ni Mchungaji Emily Kamere, mkaaji wa hapa Nyeri, na ningependa kusema kuwa ni kweli watoto wameenda likizoni, na likizo hii ni ndefu zaidi, ni miezi miwili, na pia ni wakati wa harakati za Krismasi na mambo mengi sana. Ningetaka sana kuwasihi wazazi wote wa watoto wa shule za msingi, pia watoto wa shule za upili, kwa sababu likizo ni wakati kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana, na watoto wakiwa hawana kazi yoyote wanafanya, kuwa wako tu hivyo wanakaa nyumbani idle. Ndio tunasema, wahenga wanasema idleness is a devil's workshop. Yule ibilisi na mambo mengi machafu yanainukia watoto. Ningetaka kuambia wazazi kuwa makanisani, mashuleni, kuna mipangilio, kuna training, kuna mambo mengi ya youth na teens na teenagers. Tafadhali wazazi, nendeni kwa makanisa, nendeni msikitini, muangalie kuwa kuna mipango, watoto wetu wachungwe, wachungwe kabisa, kwa sababu hata kwa televisheni, runinga, kuna mambo ambayo wanaona na sio mazuri. Wewe kama mzazi, kuwa makini sana, angalia ni vipindi gani watoto wako wanaona. Hata wale watoto wa shule za chekechea, makatuni zingine sio nzuri, zinaleta mambo za jinsia, vitu ambazo sio vizuri, na pia Biblia, hata mafunzo yetu ya dini haikubali mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nawasihi wazazi wetu wa Nyeri, tafadhali tuwe makini kabisa. Likizo hii tusiachilie watoto wetu hata kidogo. Asanteni sana.
Na asante. Tuzungumza na mwingine hapa, nataka ujitambulishe, unaitwa nani, na wewe labda kwa swala hilo hilo maoni yako, watoto wafanye nini, wazazi wafanye nini wakati huu wa likizo?
Kwa majina naitwa Ann Wambui Gacheke, lakini wakaaji wa Nyeri County wakanibatiza Wambui wa watoto. Mimi kwangu ninawahimiza wazazi, wacha tuwe responsible wakati huu wa likizo, wacha watoto wetu wasiwe idle kama venye kiongozi wetu amesema. Wakati huu nitakuwa na empowerment ya watoto, nitakuwa nafanya talent show, nitakuwa nafanya sports. Lete huo mtoto wako ndio tuweze kujua talent ya huyo mtoto ni gani, tuweze kuikuza ile kibao ya huyo mtoto. Na zaidi ya hiyo miezi ambao wako nyumbani, huyo mtoto hatakuwa idle. Tutakuwa tunajua sisi kama wazazi ama wewe kama mzazi wa huyo mtoto utajua mtoto wangu kipawa chake ni gani, kuliko kukaa pale haujui rafiki yake ni nani, hujui anashinda kufanya nini. Lakini wakati umemleta kanisani, wakati umempeleka pale Youth Empowerment Center, wakati umemleta kwetu, tunaweza kumweka talenta mzuri. Asante sana.
Na asante. Anasema masuala ya maadili, masuala ya talanta, lakini tuweze kuangalia pia swala la jinsia. Kwa kifupi sana nataka unieleze unaitwa nani, na tunajua pia haswa katika eneo hili la mlima wanafunzi haswa wa darasa la 8 wakiweza kukamilisha mitihani yao huwa wanakuwa na masuala ya tohara. Labda wewe kama kiongozi wa kanisa, masuala haya yanafaa yaendeshwe vipi?
Asante sana. Majina yangu naitwa Maina Kamami. Mimi ni mzee wa kanisa wa Abundant Life Church, na ningetaka kusema kama vile umesema shule zinafungwa na pia kuna watoto ambao wanafanya mtihani wa standard 8. Kwanza nichukue nafasi ya mapema kuwatakia kila la heri wanapofanya mtihani wao, na wanapomaliza ningetaka kuambia wazazi ya kwamba tuko na ile inaitwa rite of passage, ama kutoka katika utoto na kuingia katika utu uzima. Katika kanisa la New Life Church tuko na ile program ambayo tunaleta vijana wetu, tunawaelekeza kwa hiyo njia, wanatoka kwa utoto, yani wanakomaa, yani initiation. Kwa hivyo tuko naye, ningetaka kutangazia kwamba hapa New Life Church kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 15 walete watoto wao, tuwaelimishe, tuwatoe, tuwafundishe, wako na walimu ambao watawaelimisha na njia ya kweli. Asante sana.
Naam, asante. Swala la muhimu anasema kwamba wakati huu ambapo unakuta wale watoto ama watoto haswa wanamaliza darasa la 8 huwa wana nafasi ya kuweza kwenda ama kupata tohara, lakini anasema kwamba utakuta kuna mashirika, kwa mfano kama alivyosema ule askofu wa kwanza, utakuta kwamba katika mashirika fulani kanisani kule katika misikiti kuna mipangilio ambao watoto wanaweza enda, wanafunzi wanaweza enda pale waweze kuweza kufunzwa ili waweze kupata maadili na kadhalika. Lakini kando na hayo maswala ya talanta, na hivyo ndivyo katika kaunti hii ya Nyeri wazazi, viongozi wa dini wanapangilia kuweza kuwapokea wale watoto. Tuelekee kule Kitale aliko mwenzangu Collins Shitiabai tuweze kujua, je, Collins, huko wana mipango gani kuhusu swala hili hasa wakati huu watoto wameweza kwenda likizoni?
Mnene, niko katika eneo la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo katika eneo hili wengi ni wakulima na ni msimu wa upanzi. Msimu wa mavuno, si upanzi, msimu wa mavuno. Sasa wazazi katika eneo hili wanatarajia kwamba wale wanafunzi watakapofunga shule watakuja kuwasaidia wazazi wao katika maswala ya kuvuna, kwani eneo hili huzalisha mahindi kwa wingi, na pia baada ya kuwasaidia wazazi wao wakati wa mchana katika shughuli za mavuno, pia wanatarajia kwamba watakuwa wakiwaelekeza watoto wao kuwasaidia katika masomo ya ziada. Na hapa niko na mmoja wa wazazi. Je, nyinyi mpango yako wewe kama mzazi, mwanafunzi wako atakapokuja nyumbani utamwelekezaje vipi ili aweze kukaa nyumbani na maadili mema?
Hata kwa leo mmoja tayari ameshafika nyumbani na chenye mimi natarajia watoto wangu wakifika nyumbani tunakaa na hawa, na kwanza nashukuru kwanza walimu kwa kukaa na hao kwa hiyo muda wamekaa naye. Sasa ni jukumu letu sisi kama wazazi tukaribia watoto wetu. Kwanza kuna kazi iko mingi nyumbani, kama unaangalia saa hizi tunafuna, tusaidiane kufuna mahindi, kumaliza kufuna mahindi, kuna ng'ombe ndaka iangaliwe pale. Jioni wanapewa nafasi, wanaenda kuoga, wanaenda kusoma. Kwa maana hii mwezi mbili wenye wako nyumbani ni muda mrefu sana. Ile kitu mimi naomba tu wazazi wenzangu tukaribia hao watoto, tuwaongeleshe, kwa sababu sana sana hao watoto ukikaa mbali na hawa wanapata bad companies na baadaye wanafanya mambo yenye inakuwa regrettable baadaye. Ile kitu naomba tu tukaribia watoto, tukue na karibu na hawa. Hata hii mwezi sisi kama jamii ya Wakalenjin tunatahiri watoto vijana, sio wasichana. Sisi tunatahiri vijana mwaka huu. Ile kitu naomba tu kama wazazi tukue kwa groups na tusanye watoto, hata kama wanaweza fika 200 tunaweza weka hao, tunaomba shule moja wao wakilala kule ndani na wanapata masomo. Wale watu wako na heshima katika jamii wanakuja kuwaongelesha. Wakimaliza mwezi moja tuna graduate hao, wanakuwa watu wakubwa na wamepata discipline na wamepata kila kitu, wamekuwa na heshima kwa jamii. So ile kitu naomba tu jamii yetu, saa hii tuko na changamoto mingi sana, tuongeleshe watoto wetu na tukae karibu na hao watoto, na mambo ya pombe hii tuwakaribia hao sana, because hata siku hizi pombe imekuja area hii, pombe yenye sio pombe, pombe inakuja ni wame mix chemicals tu, inakuwa vitu vingine. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Asante. Wewe utafanyaje pia mtoto asifanye kazi nyingi, ashiriki sana katika masomo ya ziada?
Sasa kulingana na mimi ningesema tu Mungu awasaidie tu, tunaombea hao, Mungu awasaidie hao, na wazazi naye wakae karibu na hawa, wasiwe mbali na watoto hii. Lazima wakuwe karibu, waambie, wapewe advice ya kutosha, kwa sababu saizi kuna mwelekeo mbaya mbaya, kuna hii mambo ya pombe hiyo, kuna hii mambo ya sigara kubwa hii. Sasa tunasema tu wazazi wakaribie watoto Na kama ni kazi wasaidiwe na watoto hawa, wasikuwe mbali na wazazi hao.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kama nilivyokuelezea ni msimu wa mavuno na wazazi wanatarajia kwamba wanafunzi watakapofunga shule watakuja kuwasaidia kutekeleza shughuli za mavuno katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa katika eneo bunge la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja kule Kisii kwake Crispin Otieno. Crispin, kama unanisikia, chukua usukani.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kuiwa kaunti ya Trans Nzoia. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris. Na hapa nataka tu kuzungumza na wengi ambao wanaungana nami hapa ni wazazi, wengine pia ni wale ambao ni wakilishi wadi kutoka maeneo mbalimbali. Tunaona shule zinafungwa kote nchini na wanafunzi wanarejea nyumbani kwa takriban miezi miwili. Kumekuwa na changamoto kwa wazazi jinsi ya kushughulikia watoto wao nyakati za likizo. Je, unaona ni vipi ambavyo watoto hao watakavyoshughulikiwa ili angalau wasiweze kujihusisha na masuala ya mihadarati?
Yeah, kwa majina naitwa Mheshimiwa Damaris Nyanchoka kutoka jimbo la Kisii, na ni wakati mwingine ambao tunahimiza wazazi kwamba waweze kushughulikia watoto. Pia tumekuwa na initiative kama waheshimiwa kutoka bunge la Kisii, tulianzia katika Ibeno Ward, tumekuwa na mikutano na watoto ambao walikuwa shule na tumekuwa tukiwahimiza kwamba wakienda nyumbani, na tumehimiza kwamba hao watoto kuna njia, kuna seminars zitaandaliwa, wazazi waweze kufika watoto wao karibu. Na kitu ya kwanza ni ile tunaambia wazazi wajue marafiki ya watoto wao. Imejulikana kwamba wazazi wengi huwa wameachia watoto wale wafanyikazi. Tumeenda katika majukumu ya kutafuta pesa ila tunaacha watoto. So kwa huu muda wa likizo tunaomba kwamba wazazi waweze kuchukua muda wa kipekee kukaa na watoto wao, wawasome, pia wajue ni nani wanaachia watoto wao, ili kwa sababu watoto wengi tumejua kwamba wanapotea na marafiki na hata wale watu ambao saa zingine tunaamini tunaachia watoto wetu.
Asante. Wewe kama mama labda kando na kuwa mheshimiwa, ni vipi ambavyo watoto ambao wanarudi nyumbani kwa likizo ndefu wanapaswa kushughulikiwa na wazazi?
Mimi ni Mheshimiwa Batseba Sanaya, tena ni kiongozi wa maendeleo ya wanawake katika eneo hii ya Kisii. Ni kweli na si wazazi wangu na mimi ni mzazi. Watoto wakija nyumbani, kwanza usibawe watoto, wawe ni wavulana wawe ni wasichana, jaribu kuwasongelea karibu, jaribu kuongea na hawa, jaribu kujua mtoto wako kuanzia saa 1 mpaka masaa 24, mtoto wako anakaa wapi, anatembea na nani. Na mtoto akijaribu kukuongeleza, usiwe mkali mzazi. Tafadhali jaribu kusikiliza watoto wetu, itaweza kukusaidia uelewe hao watoto, uelewe ni shida gani wako naye, ndio wewe kama mzazi utatue hiyo shida. Pengine hiyo masida ya watoto wetu ambao tumewanyima wakati wa kuwasikiliza ndio inawafanya watafute marafiki wabaya, waende watafuta hata watu wakubwa wabaya. Karibia watoto wetu na tena encourage watoto wetu, msiwapatie kazi nyingi, wacha wafanye kazi ya nyumbani, tena wafanye kazi ya vitabu. Asanteni sana.
Asante sana. Na, umesikia jinsi ambavyo kina mama wamezungumza hao. Je, unakubaliana na wao na ni vipi ambavyo wababa ama kina baba pia wanaweza changia ukuaji nzuri kuhusiana na maadili kwa wanafunzi wanaorudi kwa likizo?
Asante. Kwa majina ni Steve Arika, ni mwakilishi wa wodi ya Ibeno. Kama mimi vile wamama wamesema, hiyo ni ukweli kabisa. Watoto wakirudi manyumbani lazima tuwafike karibu, tusiwachie muda mwingi kuangalia TV ama simu. Tena tuwapee wakati, kama unajua wamezoea ile maisha ya shule, kupewa breki, saa zingine wakati wa kucheza. Tusiwafungie ndani kwa manyumba tangu asubuhi mpaka jioni. Na kila mzazi lazima angalie mzazi wake, mtoto wake, hata mtoto wa jirani. Kwa vile naambia viongozi na mimi kama kiongozi, Wengine wanaona aibu kukataza kama hii mambo ya mihadarati, mambo ya pombe na nini. Mtu anaona anapoteza kura, hataki kuadvise watoto wasikunywe pombe. Lakini kwa unaona eti ukiwakataza watu wasikunywe pombe, unafikiria utapoteza kura. Sisi kama kiongozi, wacha tufanye ile kazi mzuri, itaweza saidia watoto wa kesho. Tukipanda mti leo, sio lazima ufune hiyo mti ama mtu kusaidia kwa mbao na nini, ni ile mtu utakuja kusaidia vizazi vijazo.
Asante. Tunaye, kabla hatujaelekea maeneo ya Makueni, kunaye mwanaharakati mmoja hapa ambaye amekuwa akishughulikia masuala ya vijana wakati huu wanaporejea nyumbani. Ni vipi ambavyo wanapaswa kushughulikiwa, wewe kama mwanaharakati kutoka Kisii?
Kwa majina naitwa Esnas Nyaramba kutoka Young Women Democrats inayopatikana mjini Kisii. Siku ya leo ni siku ambayo kila mzazi ana jukumu ya kujua mtoto wake ametoka shuleni, amefika nyumbani, alitoka saa ngapi na atafika saa ngapi. Cha pili, it is a 2 months holiday. Hii miezi miwili ni mikakati gani umeweka kama mzazi? Cha kwanza lazima ujue rafiki wanaotembea na watoto wako. Cha pili, jua how much kazi yenye wamepatiwa kutoka shuleni yenye wanakuja kufanya. Cha tatu, how available are you as a parent? How busy are you as a parent? Are you going to look for money ukasahau watoto wako? Ama wenye unatafutia hauwajui? Utatafuta pesa, by the time unafika nyumbani hauna hela, hauna watu, ama uko na pesa na huna wenye unatafutia. So kabla hujaanza kupoteza watoto wako kwa umalaya, hujaanza kupoteza watoto wako kwenda kuangalia vitimbi ambazo hazihitajiki, mihadarati na kila kitu, tafadhali njoo nyumbani, talk to these kids, ongea na wao, make sure au watoto wanajua ni nini wanachokifanya, where, when and with who. And cha mwisho nataka kusema to all schools, hakuna kuibia mtihani, mwache afanye mtihani, afanye na akili zake, atakuja kukushukuru kesho.
Asante sana. Asante Esnas. Ulivyosikia hapo, ndizo semi za wakazi wa kaunti ya Kisii. Tumesikia pia kutoka kwa wawakilishi wadi mbalimbali kaunti hii. Lengo tu ni ambao wanatoa ni kwa wazazi kuchukua jukumu na kutekeleza wajibu wao kama wazazi ili waweze kuonyesha maadili mema kwa watoto wao wakati huu wa likizo. Ndivyo. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejea tena hapo studio ambapo tunaendelea na mjadala huu tuweze kusikia hali ikoje, kisha baadaye tutakuwa tukisikia pia maoni kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.
Naam, Crispin Otieno huyo akiwa anazungumza na baadhi ya wazazi wakizungumzia mambo ambayo wamepangia wanafunzi ama watoto wakiwa nyumbani. Hapa studioni niko na mwalimu na vile vile mtaalamu wa masuala ya utafiti katika shirika la ama kampuni ya Peak Performance inayojishughulisha na mazoezi ya aina aina kuweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kuwa wabunifu. Mwalimu, pengine kwa kifupi tunakwenda